Jana hapa mjini Mwanza tuko tayari kwa mchezo. Lakini kwa ujumla nasema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri, kikosi kiko vizuri, wananchi wa Mwanza majirani wategemee kuona mechi moja kesho nzuri sana.
Tuende kwa maswali.
Kocha, tulishuhudia mchezo wa kwanza dhidi ya Simba mlifungwa goli 3-0 mkiwa ugenini, mnarudi nyumbani ambapo mna historia nzuri ya kupata sare. Pengine Wanageita watarajie nini zaidi katika mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo wa kwanza mlipata sare mkiwa nyumbani?
Ni kweli mechi ya kwanza kama ulivyosema tulipoteza, lakini nadhani kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo tulianza maandalizi yetu. Nadhani maandalizi mwanzoni hayakuwa mazuri, na nilisema wazi kwamba Geita Gold hatukuwa na maandalizi mazuri, hatukupata mechi za kirafiki, lakini mimi nimeungana na timu kama siku mbili kabla ya mchezo na Simba, so hatukuwa katika maandalizi mazuri, lakini nilisema kadri siku zinavyokwenda Geita Gold itakuwa inabadilika kadri siku zinapoongezeka, na kweli leo improvement imeonekana Geita Gold, kila siku zilivyoongezeka timu imeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho kama nilivyosema, watu wategemee kuona mechi moja nzuri sana kesho.
Katika mchezo huo dhidi ya Simba Jumapili hii katika dimba la CCM Kirumba, kuna mchezaji yoyote yule ambaye utamkosa katika mchezo huo kutokana na majeruhi au sababu zozote zile?
Kuna mchezaji kama Saido nadhani alipata kadi nyekundu, straight red card, kwa hiyo mechi mbili amekosa, kwa hiyo hii ndio mechi ya pili ya Simba atakuwa hayupo. Pia kuna mchezaji Edmund naye atakuwa majeruhi hayupo, Raymond Masota naye atakuwa hayupo kwa mchezo wa kesho, lakini waliobakia wote wako vizuri.
Kuna ugumu gani kucheza na timu kama Simba ambayo itakuwa na mashabiki wengi?
Swala zuri hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza nawaheshimu Simba kama nilivyosema kwamba Simba ni timu bora, imefanya usajili mkubwa, wana wachezaji ya quality players, lakini ni mechi ambayo ni kwa kweli ngumu kwa kwangu, lakini nasema na mimi najipanga kutokana na vijana wangu jinsi ambavyo nimewapanga, nimewaandaa vijana wangu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kabisa kesho.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.